MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Moja kati ya siku kubwa ambayo imetengeneza historia lakini kumbukumbu kwa vichwa vya Watanzania wengi ni siku ya leo. By the way, leo ni Januari 20 mwaka 2020. Mambo ni mengi, tunajitahidi kuyarahisisha na kuweka kila kitu kwenye mpangilio wake. Hii ni Morning Mwananchi kutoka MCL Digital. Tunayo mengi ya kuzungumza leo, lakini pia ni pamoja na kupitia katika kurasa za magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti na habari zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi. Naitwa Innocent Mashauri. Tukianza na kurasa za awali za magazeti yetu na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza leo, kiza kinene, mamilioni ya laini za simu kuzimwa kutokana na wamiliki kutosajili kwa alama za vidole. Dr. Bashiru atoa agizo, Makonda asema muda hauongezwi leo mwisho. Naibu waziri asema serikali itatumia busara kwa ambao bado hawajasajili, ila taarifa zao zipo tayari ofisi za NIDA. Imeandikwa hivyo katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini pia Lissu na vigogo Chadema wafanya kikao Kenya, ni habari inapatikana ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Adaiwa kujinyonga baada ya mkewe kuuza kondoo, ipo ukurasa wa tatu. Mambo ni mengi. Hili ni gazeti Mwananchi ambapo unaweza kupata nakala yako na ukayafahamu haya kwa kina zaidi. Niko na gazeti Thecitizen on Monday. Gazeti linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa zaidi ni kuhusiana na line za simu pia, kwamba leo tarehe 20 ndo siku ya mwisho ambapo line nyingi zinazimwa, almost ni kama line milioni 21.4. Elewa vizuri. Lakini pia kuna habari nyingine inasema NSSF yakabidhi magorofa 32 kwa vyuo vikuu. Habari inapatikana katika gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza, lakini pia inaendelea katika ukurasa wa tatu. Niko na gazeti Mwanaspoti pia kubwa la michezo Tanzania. Habari iliyoandikwa hapa, msiwaze hii, Simba haichani mkeka, yaipiga Alliance 4G, Kagere arudi upya chama noma, imeandikwa hivyo. Lakini pia Molinga amshika email, simulizi ya penzi la makipa ipo pia katika gazeti Mwanaspoti siku ya leo Jumatatu. Bwana Samatta afyatua kigingi England pia ni moja kati ya habari ambayo utakutana nayo katika gazeti Mwanaspoti ukijipatia nakala yako siku ya leo. Sasa kati ya habari ambazo zimepita asubuhi hii kwenye meza ya Morning Mwananchi ni pamoja na serikali ya Tanzania imesema itatumia hekima kuwasaidia wananchi walioshindwa kusajili laini zao za simu kwa sababu ya kukosa kitambulisho cha taifa na namba licha ya kuanza mchakato wa kupata kitambulisho hicho. Imesema wananchi hao taarifa zao zipo katika mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, huenda wamekosa kitambulisho au namba kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Hayo yalielezwa jana Jumapili Januari 19 na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye katika mkutano wa ndani wa CCM mkoani Kigoma. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amesema wananchi wa mkoa huu ambao hadi Januari 19 walikuwa hawana vitambulisho vya taifa wala namba waliendekeza zaidi umbea kuliko kufuata mambo ya msingi. Akiwa katika tamasha la kuhamasisha usajili wa laini za simu kwa alama za vidole lililofanyika Mbagala, amesema imekuwa ni tabia kwa Watanzania wengi kuhangaikia mambo yasiyo na msingi na kusahau vitu vya muhimu vinavyohusu usalama wao na taifa kwa ujumla. Taarifa za John Magufuli kuwaita viongozi wa CCM wa mkoa na wilaya kwa mazungumzo Ikulu Dar es Salaam zimezua mjadala kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, huku baadhi ya viongozi wa CCM waliotafutwa kwa simu wakithibitisha kualikwa kuhudhuria mkutano huo. Hata hivyo, baadhi ya viongozi waandamizi wa CCM waliopatikana walisita kuthibitisha uwepo wa mkutano huo, ambao licha ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole kutumiwa barua hiyo kwa njia ya mtandao baada ya kuiomba, lakini hakujibu chochote. Naye katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa Kanali Ngelema Lubinga alitafutwa kwa simu, alisema hana taarifa kwa kuwa yuko safarini, huku akimtaka mwandishi kuandika kama alivyoona kwenye mitandao ya kijamii. Kamati ya Bunge ya Sheria na Katiba imewaalika wadau wa sheria kuchangia marekebisho katika sheria ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS yanayoleta hofu ya kuathiri uhuru katika utendaji kazi wa chama hicho. Katika marekebisho ya sheria namba 8 ya mwaka 2019 yanapendekeza kufanyika mabadiliko ya sheria ya TLS pamoja na mabadiliko ya sheria za serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya na mamlaka za miji. Unaweza ukapata nakala za magazeti yetu kupitia e-paper, lakini pia mtaani kwako kwa bei nafuu kabisa, ili upate habari kwa kina zaidi. Lakini pia habari zote kutoka Instascope moja kwa moja kwenye simu yako kupitia app ya Instascope. Unaweza pia ukatweet na Mwananchi kupitia @MwananchiNews. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Good morning.
Subscribe MCL Digital.